Ni kusalimu Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Promover TV, na hizi ni shuhuda ambazo tunazidi kukuletea kupitia channel yetu ya Promover TV. Basi karibu kwenye familia hii pia kwa kusubscribe ili shuhuda hizi mbalimbali ama taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea kupitia channel yetu zisiwe zinakupita. Mimi ni Pasco Kadushi ama unaweza niita PK Shalom, na tunakuletea ujumbe huu kwa njia ya audio kulingana na muhusika mwenyewe ambaye ana ushuhuda ambao ametaka watu wafahamu. Hajataka aonekane, ametaka tu sauti iweze kusikika. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Okay. Karibu sana Promover TV.
Asante, nashukuru.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Ntuji Ezekiel Ndaki.
Okay. Sasa nataka tuanze kwenye namna ambavyo Yesu amekutumia na kukufikishia huu ujumbe ambao unataka watu waufahamu. Ni ujumbe upi hasa?
Ndiyo, ujumbe huu ambao Yesu amenituma niwafikishie watu unahusiana na vilio na machozi yao. Na alipokuwa akiniagiza kwamba waambie watu, aliniambia andika vilio vyetu ulimwenguni kote.
Ndiyo.
Nina kitabu kinaitwa Vilio Vyetu Ulimwenguni Kote, lakini kwa sababu watu huwa sio wasomaji sana wa vitabu, nimeona pia ni wafikishie watu kwa njia ya ujumbe wa audio ili watu wasikie, kwa sababu ni ujumbe unaohusu watu wote ulimwenguni kote.
Kwa namna gani ambapo unamaanisha kuhusiana na vilio vinavyoendelea kwa watu wote ama kwa waamini?
Ni vilio kwa sababu machozi mengi yako miguuni pa Yesu. Kwa sasa watu wanapitia changamoto nyingi, watu wanahangaika huku na kule kutafuta msaada.
Ndio.
Na katika kuhangaika huko wanajikuta wengine wanapotea. Yesu anajua mateso ya watu wake. Yesu anajua watu wake wanapitia sehemu gani. Na kusudi kubwa la Yesu siku zote ni kutaka kuwasaidia watu. Kusudi la Yesu ni siku zote kutaka kuwaokoa watu.
Ndio.
Bwana Yesu amekuwa akituma ujumbe mbalimbali kwa watu. Japokuwa sisi wanadamu tuna vichwa vigumu, huwa hatutaki kufuatilia wala kusikia. Wala kusikia Yesu anatuambia nini, lakini ukweli ni kwamba Yesu analipenda kanisa.
Okay.
Na hataki hata mmoja apotee.
Okay.
Ndio maana amekuwa akitutumia ujumbe kama hizi.
Okay. Sasa kuna wengine wanafikishiwa ujumbe na Yesu kwa kutokewa, na kuna namna nyingi nyingi sana ambapo watu wanatoa shuhuda zao, watu ama wanasema mimi nilipelekwa mbinguni, mara mimi Yesu alinitokea. Kwako wewe Yesu amekutumiaje huu ujumbe kwa namna ipi hasa? Ametumia njia zipi hasa? Physically ulionana na Yesu ama namna gani? Hebu tuambie kwenye hili pia.
Yesu aliponiokoa, nilipojazwa Roho Mtakatifu, nilianza kutembea katika kumjua Yesu. Na nikapita katika mapito mbalimbali. Na kitu ambacho Yesu alinipatia, Roho Mtakatifu alinipa karama, ni ufunuo. Nilifunuliwa macho, nikafunuliwa na masikio, kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye ninatembea katika ulimwengu huu, ninasikia mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho na ninaona mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Nimepita katika mambo mengi na changamoto nyingi, Yesu akinionyesha ni kwa namna gani matatizo yanawapata watu, ni kwa namna gani watu wanakumbana na vilio. Na baada ya miaka 10 kupita, Yesu sasa aliniagiza kwamba waandikie watu wangu juu ya vilio vyetu, vilio vyao na machozi yao. Na akasema ujumbe uitwe kwamba vilio vyetu ulimwenguni kote. Huo ndio ujumbe ambao Yesu ametuma kwa watu wake Kupitia mimi.
Kupitia wewe. Okay. Imekuchukua muda gani kuprove kwamba huu ujumbe ni wa Yesu?
Yaani kuprove kwamba ujumbe ni wa Yesu ni kwa sababu mimi nimeokoka na ninatembea katika Roho. Natembea nafahamu Roho Mtakatifu na ninatembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu na kunitokea Yesu si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Kumekuwa Mungu ametengeneza mazingira ya mara kwa mara kunitumia malaika, ananipatia ujumbe, kunitumia malaika wake ananiambia, na Roho Mtakatifu pia yupo kutusaidia na kutuongoza.
Mm. Mm. Mm.
Roho Mtakatifu anasema tunamsikia.
Mm.
Mimi nimetembea katika ufunuo, kwa hiyo nina uwezo wa kusikia Roho Mtakatifu anasema nini. Na nikaelewa kwamba hii ni sauti ya Roho Mtakatifu au hii ni sauti ya, kwa sababu katika kufunuliwa huwa kuna utofauti.
Okay. Mm.
Unaweza ukafunuliwa sauti ya mtu au ukafunuliwa sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna utofauti.
Mm.
Nimetembea katika miaka 10 hii ya kutengenezwa. Kwa hiyo ninafahamu vizuri na ninafahamu kwamba huu ujumbe ni wa Yesu Kristo mwenyewe na si kwamba imenitokea mara moja, hapana.
Mm. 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 Mm.
Mungu amekuwa akinitumia malaika akiniambia habari mbalimbali juu ya maisha yetu, juu ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu, na ndio niko hapa kushuhudia.
Mm. Mm. Okay.
Mtasikia habari nyingi.
Ah, okay. Sasa hayo mambo yanatokana na nini sasa hivyo vilio?
Ndiyo, hivi vilio
Mm.
vinatokana na ulimwengu wa giza.
Ndio.
Yesu anachotaka watu wafahamu ni kwamba vilio vyao na machozi mengi ambayo wanayopitia katika ulimwengu huu, chanzo chake ni ulimwengu wa giza.
Mm. Mm. Ndio.
Chanzo chake ni ulimwengu wa giza, na ndio maana alinifunua macho kunithibitishia mimi mwenyewe
Mm. Mm.
mambo yanayotendeka katika ulimwengu huu.
Ndio.
Na mimi niko hapa kuambia wanadamu kwamba si muda wa kucheza hapa duniani, ni muda wa kusimama vizuri na Yesu.
Mm.
Kwa sababu shetani amepanga mambo mengi sana ili kuangamiza wanadamu, na tupo katika wakati wa mwisho kabisa, wakati ambao Yesu atakuja muda wowote ule.
Mm. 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 Mm.
Na tupo katika wakati, na tupo katika dunia ambayo imejaa dhambi sana.
Ndio.
Juzi tu hapa tumekumbana na janga la corona.
Mm.
Tunamshukuru Mungu kwamba ameturehemu, na ujumbe ambao pia nataka kuambia watu kuhusu corona ni kwamba tumepata rehema za Mungu, ndio maana tunaendelea kuishi.
Mm. Mm. Ndio.
Malaika wa Mungu alikuja kuniambia kwamba Mungu ameirehemu Edeni.
Mm.
Na kama Mungu asingerehemu Edeni, sijui sasa hivi tungekuwa tunaongea kitu gani.
Mm.
Lakini tupo katika wakati ambao Mungu anaturehemu tu. Tuna mambo mengi sana ambayo tunamkasirisha Mungu, tuna mambo mengi sana ambayo tunafanya.
Mm. Mm.
Yamefika maovu mengi sana mbele za Mungu, lakini Mungu anaturehemu tu. Kwa hiyo kama Mungu anaendelea kuturehemu, ni muda ambao tunatakiwa sisi tujitafakari.
Mm. Mm.
Si wakati wa kufanya mambo kuifuata dunia, si wakati wa kucheza na dunia, ni wakati ambao tunatakiwa tukae chini tujifikiri.
Mm.
Kwa nini Mungu anaturehemu mara kwa mara?
Mm. Mm.
Mungu anaturehemu kwa sababu anatuhurumia, anatupenda.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo watu ifikie hatua tubadilike.
Ah, okay. Unaweza ukaingia kwa ndani kidogo kabla tujama upande huo kuhusiana na corona, labda mafuno yapi hasa pengine Mungu alikuonyesha labda kuhusiana na corona mpaka Mungu ameamua kuturehemu kwenye hili pia?
Sina mengi sana ya kusema, lakini
Mm.
ninachofahamu tu ni kwamba Mungu ameirehemu Edeni.
Mm.
Mimi sikujua kama Edeni ni dunia, lakini malaika wa Mungu aliposema kwamba Mungu ameirehemu Edeni,
Mm. Mm.
ina maana Mungu ametupatia rehema, kwa sababu tunapopata rehema ni kwa sababu tulifanya dhambi.
Mm. Ndio.
Rehema inakuja kwa sababu tumefanya dhambi na tulistahili adhabu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unapofanya dhambi unastahili adhabu, unastahili hukumu.
Mm.
Lakini Mungu ni wa huruma, Mungu wetu anatupenda.
Ndio.
Na ndio maana sawa, ghadhabu ya Mungu iliachiliwa kwa dunia kwa ajili ya matendo tunayoyafanya na korona ikapita, lakini baadaye Mungu anagairi.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anatuhurumia.
Ah, okay. Turejee hapo sasa kwenye hivyo vilio na machozi ambavyo vinaendelea kuwakumba watu. Mm. Ni kwamba wamekosea wapi ama wanaenda wapi?
Vilio vyetu, yani shida iliyopo ni kwamba watu hawajajua kwamba mateso mengi wanaopitia yanatokana na ulimwengu wa giza.
Mm. Mm. Mm.
Na ndicho hicho ambacho Yesu anataka watu wafahamu, kwamba unapokutana na mateso kwenye maisha yako, mambo hayaendi,
Ndio. Mm. Mm.
labda magonjwa.
Ndio.
Nimeonyeshwa mambo mengi, magonjwa, mateso, migogoro ya ndoa, Ajali, vifo vingi vinavyotokea hapa duniani si mpango wa Mungu.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani vifo vingi, watu wengi wanakufa hapa duniani si kwa mpango wa Mungu.
Ndio.
Watu wengi wanateseka hapa duniani si kwa mpango wa Mungu. Chanzo cha mateso yao ni ulimwengu wa giza.
Ndio.
Na kama chanzo cha mateso yao ni ulimwengu wa giza, na Yesu mwenyewe alisema kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka, hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Ina maana tuna uwezo wa kuwa washindi.
Ndio.
Tuna uwezo wa kuwa washindi kwa sababu tayari Yesu alishamaliza. Alishatusaidia. Lakini watu sasa hatutaki kumtafuta Mungu, na badala yake sasa tunatafuta msaada kutoka sehemu mbalimbali. Tunatafuta msaada kwa watumishi wa Mungu. Na ufunuo mwingine ambao Yesu alinipatia ni kuhusiana na watumishi hawa waliopo katika zama hizi.
Unawaelezea vipi hawa watumishi? Yaani au ama unazungumzia watumishi wa aina gani?
Sitaki kuwaita kwamba hawa ni watumishi wa shetani, hawa ni watumishi wa Mungu, lakini naomba tu niwaweke wote katika grupu moja kwamba ni watumishi wa Mungu, kwa sababu wamejitambulisha wao mbele za watu kwamba ni watumishi wa Mungu. Lakini Mungu anawajua. Mungu anajua kwamba hawa sio watumishi wangu. Na ndicho ambacho
Unazungumzia kundi gani la wachungaji, mitume na manabii ambao ni waongo?
mitume na manabii ambao wapo sasa hivi katika ulimwengu huu.
Be specific. Kwamba Hebu be specific kwa maana ya umepewa hilo agizo la kufikisha hiki, kwa hiyo kwa tu direct kwamba manabii wa uongo ama mitume na manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wa namna hiyo. Unazungumzia kundi la watu wa namna hiyo, si ndivyo?
Ndio.
Okay, kwamba kuna watu sasa badala ya kumtumainia huyu Mungu wa kweli wamekuwa wakiwategemea wale watu.
Ndio. Na Yesu Kristo anatuma ujumbe huu wa vilio vyetu ulimwenguni kote ili kila mmoja asimame.
Okay. Ndio.
Kila mmoja asimame kwa zamu yake yeye mwenyewe kusimama na, kwa sababu sasa hivi waliopo wengi si watumishi wa Mungu. Sasa hivi wengi si watumishi wake. Na anaendelea kutuma ujumbe kwa watu zaidi na zaidi juu ya manabii wa uongo waliopo hapa duniani, na wala hauwezi ukawatambua kwa macho.
Okay.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kanisa linapaswa kufanya nini sasa?
Kanisa linatakiwa liwe macho. Kanisa linatakiwa liwe macho. Na ndio maana Yesu amewatumia ujumbe huu. Na katika yale ambayo alinionyesha, naomba tu niyataje, kuyataja kwa kuyaunganisha.
Yeah, unaweza kuyataja tu labda.
Katika kufunuliwa sasa na kuona, kwa sababu nimesema kwamba nilifunuliwa macho nikawa natembea katika kuona na kusikia mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa kweli mambo ni magumu sana. Wakristo inabidi tusimame. Mambo ni magumu sana sana. Moja kabisa, kitu ambacho Yesu anataka watu wajue ni kwamba vilio vingi na machozi mengi hapa duniani, kama nilivyosema kwamba chanzo ni ulimwengu wa giza. Na nimewaona pepo wakiiba mpaka majibu ya maombi ambayo Mungu anaachilia juu yetu.
Anaachilia, ndio.
Yaani kazi ya ulimwengu wa giza ni kuwaonea na kuwatesa watu. Nimewaona pepo wanaiba majibu ya maombi yetu. Yaani unamuomba Mungu jambo, Mungu anaachilia kukujibu, lakini pepo wanaiba.
Ndio.
Lakini pia nimewaona pepo wanazuia njia za kufanikiwa, njia za baraka kwa watu. Pia nimewaona pepo wakijibadilisha na kuwa kama Mungu, afu wanakuja hapa duniani kuwadanganya watu. Na hapo ndipo katika kuwadanganya watu, hapo ndipo sasa tunapata na manabii wa uongo humo humo, kwa sababu watu wengi sasa hivi manabii wanasimama sema Yesu kanitokea au nini fulani nimetokewa na hivi, lakini kuna udanganyifu mkubwa unaoendelea katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ni kuwa macho. Mimi nimeyashuhudia hayo. Ni kuwa macho, udanganyifu mkubwa sana unaendelea katika ulimwengu wa roho, na ningependa pia niwashuhudie watu juu ya jambo hili moja.
Ndio.
Hili jambo si zuri sana kusikika masikioni pa watu, lakini ninaomba niliseme hili kwa sababu Yesu anataka watu wafahamu.
Ndio.
Tumebakiza muda mchache sana, Yesu atakuja kuwachukua wateule wake. Ninaomba niseme kwamba ulimwengu wa giza unafanya mambo mengi sana. Kama nilivyosema, pepo wanajibadilisha, wanakuja duniani, wanawadanganya watu kwamba wao ni Mungu na mnaweza mkawaabudu.
Ndio.
Mfano ambao niliuona unahusiana na uwepo wa Bikira Maria katika ulimwengu wa roho. Wengi hapa duniani wamekuwa wakiamini kwamba Bikira Maria ni mama wa Yesu. Lakini nimemuona pepo aliyechukua sura na mfano wa Bikira Maria.
Ndio.
Amekuja hapa duniani na anawadanganya watu. Na watu wanamwabudu na watu wanamwamini na anajibu maombi yao.
Ndio.
Lakini Yesu hafahamu kama huyu ni Bikira Maria. Yesu anatufunulia kwamba huyu ni roho, roho kutoka kuzimu.
Ndio.
Si roho ambaye ni kutoka kwa Mungu, ni roho wa giza ambaye anajigeuza tu, anakuja anasema kwamba mimi ni Bikira Maria, anawatokea watu, anafanya miujiza. Dunia inafahamu kwamba ikifanyiwa muujiza inafahamu huyu ni kweli ni Mungu, lakini si Mungu. Ndipo hapo ambapo mfahamu wanadamu kwamba ulimwengu wa giza unatenda mambo mengi sana kutupoteza. Nimeuona pia uwepo wa Bikira Maria katika Rozari. Haya yote ni Roho wa Mungu alikuwa ananionyesha, kunifunulia mambo yanayoendelea duniani. Katika hili la uwepo wa Bikira Maria katika Rozari, ninapenda kuwasihi Wakristo kuachana na vifaa vya upako, vifaa vya, yani vifaa hivi vya ibada, vifaa vya ibada, vifaa vya upako, vifaa vya.
Ndio. Kama rozari, Vya kuvaa au kama vipi labda unamaanisha?
Nimesema kwamba nimeuona uwepo wa Bikira Maria katika rozari. Rozari ni kifaa tu ambacho unaweza ukakivaa, lakini kwa sababu yule roho alishanuiziwa katika kile kifaa, yule roho alishakiteua hicho kifaa kutumika kwa ajili ya kufanyia ibada.
Ibada zake.
Kwa hiyo watu wanavaa, watu wanaamini, na kweli akisali rozari anajibiwa maombi. Na pia niliona watu wanaosali rozari wanalindwa na Bikira Maria. Kwa hiyo Bikira Maria huyu
Bikira Maria huyo sasa, huyo roho ovu. Huyu roho ovu ya kutoka kuzimu.
roho ambaye yeye anatokea anafahamika duniani kwamba ni mama wa Yesu, lakini si mama wa Yesu.
Mama wa Yesu yeye ana mambo yake mengine.
Mama wa Yesu si huyu ambaye watu wanamwamini.
Na okay.
Kwa hiyo katika hili watu wawe makini sana, hata katika hivi vifaa vya kiroho, vifaa vya upako, vifaa vya nini. Dunia, Yesu anataka watu wa Kristo wawe makini.
Sawa sawa.
Mambo ni mengi sana sana yanayoendelea hapa duniani. Hatuyaoni kwa macho, hatujabahatika kupewa macho ya kiroho kila mmoja.
Ndio.
Na ndio maana kwa sisi ambao tumepata neema, Mungu anakuagiza waambie watu, waandikie watu.
Okay.
Ndio.
Jambo jingine?
Lakini pia nimeona pepo ambao wanaishi pamoja na sisi hapa duniani.
Ndio.
Mnaweza mkawa mnakaa hata hapa, lakini pepo yupo.
Ndio.
Nimeona makanisani pepo wamo. Nimeona tunaposafiri, tunasafiri na mapepo. Yaani wewe unamuona kama binadamu tu wa kawaida, mnasafiri naye, mnaongea naye, mnaishi naye, lakini ni pepo.
Ndio.
Kwa hiyo watu, nimeona pepo pia wanatembea tu mabarabarani ovyo. Kwa hiyo watu wawe makini, dunia iwe makini, wanadamu wawe makini sana. Ulimwengu huu tunahitaji kutembea na Yesu.
Sawa sawa.
Duniani hapa hakuna ambaye atashinda pasipo msaada wa Yesu. Na hata ambao wengine tunamwamini Yesu, ni lazima tujue na tujenge mazingira ya kumfukuza shetani. Shetani usipomfukuza atakaa na wewe tu. Nimeona makanisani watu wanaendelea na ibada na mapepo wamo humo, wala hata hawashtuki.
Ndio.
Watu wanamwabudu Mungu na mapepo yamo humo kanisani.
Mm.
Kwa hiyo Wakristo tujifunze namna ya kumfukuza shetani. Yesu alishatupatia mamlaka ya kumfukuza shetani.
Mm.
Shetani lazima tumfukuze. Shetani usipomfukuza utamwabudu tu.
Sasa mimi niko bado na maswali machache hapa ya kumaliza. Umeongea namna vile ambavyo ujumbe umepewa na Yesu ili wafikishie watu wake kulingana na machozi ambayo yanawatoka kila siku. Na umesema kwamba wamtafute Yesu. Njia sahihi za kumtafuta huyo Yesu nimaanisha wewe real, kwa sababu mtu mwingine mpagani leo amesikia nabii fulani Yesu anapatikana mahali hapo, anaenda kweli, anakutana na vitu vingine. Mtu anatambuaje kwamba hii sehemu ni sahihi sasa, ili tuweze kumtafuta huyo Yesu ambaye unamkusudia?
Hapo ndipo fumbo lilipo kwa watu wote ulimwenguni. Hapo ndipo fumbo lilipo kwa sababu hatuna uwezo wa kutazama katika roho.
Mm. Mm-hmm.
Yaani hapo kilichopo ni kila mmoja
Mm.
ajifunze kumuhitaji Roho Mtakatifu. Unapomwamini Yesu unapata uwezo, unapata neema ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu utampokea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye kiongozi, atakuongoza.
Mm-hmm.
Atakuongoza.
Kuna watu wengine wanaabudu wasichokijua, si ndivyo?
Ndio.
Na hawajui kama wanamwabudu Mungu asiyemjua. Hawa watu tunawasaidiaje sasa, mtumishi?
Hao watu,
Mm.
na ndio maana nimesema kwamba kila mtu amuhitaji Roho Mtakatifu.
Mm.
Yaani Mungu yupo, ukimuhitaji atakusaidia na atakusikia.
Mm. Mm. Okay.
Na Mungu mwenyewe, na sisi wote hata tuliofika huku, hatujafika huku kwa uwezo wetu.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu ndiye yupo kuwasaidia watu. Roho Mtakatifu ndio yupo kulisaidia kanisa.
Mm.
Kwa hiyo yeyote atakayemhitaji Mungu, Mungu yupo atamsaidia. Roho Mtakatifu yupo ulimwenguni, ameachiliwa ulimwenguni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na Yesu Kristo alipoondoka alisema kwamba nimewachia msaidizi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huyu ndiye msaidizi ambaye tunamtegemea. Na huyu ndiye atakayetuongoza na kutufunulia na kutuonyesha hapa ni sahihi, hapa sio sahihi.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ujumbe mkubwa ni kwamba watu leo wanahangaika, wanalia ni kutokana na mafundisho yasiokuwa sahihi, si ndivyo?
Hapana, watu wanalia na kuteseka ni kwa sababu ya ulimwengu wa giza.
Mm. Mm.
Chanzo cha mateso yao ni ulimwengu wa giza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ni ulimwengu wa giza, na Yesu aliondoka akatuachia amri ya kukanyaga na kuzivunja nguvu zote za adui, ina maana tunao uwezo, silaha tunayo sisi.
Mm. Mm. Mm.
Tunayo silaha. Na wala silaha si mafuta ya upako, wala silaha si vifaa vya upako kama ambavyo watu wanahangaika kwenda kutafuta sasa hivi.
Mm. Ndio. Ndio.
Watu wanahangaika na kukimbilia huko sana, kutafuta vifaa vya upako, kutafuta mafuta ya upako na kadhalika.
Okay. Mm.
Lakini Yesu ametuachia silaha.
Mm. Ndio.
Kwa amri ya vinywa vyetu tu tunaweza tukamshinda shetani. Yaani ni watu wapate ujasiri.
Mm.
Kupitia kinywa chako unaweza ukamshinda shetani.
Sawa sawa.
Kupitia amri kutoka katika kinywa chako tu kwamba nakuamuru shetani, unaweza ukamshinda shetani na ukazivunja nguvu zote za giza.
Mm. Okay. Mimi nimefurahia ujumbe wako. Sasa kuna wengine sasa hivi wanakusikiliza na pengine wangeweza kupata, wangetamani labda hata kupata msaada zaidi, ama wangetamani kuwa na maswali mengi zaidi na wangetamani kuyafahamu zaidi. Uko lazi kutoa namba zako za simu ama watu wanakupateje wakihitaji taarifa zaidi ya hiki ambacho umekizungumza?
Ndiyo, mimi napatikana mkoa wa Kigoma,
Ndio.
nipo Ujiji.
Mm.
Namba zangu za simu ni kama zifuatazo: 0765 69 12 06.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Pia ninaandika vitabu. Ukihitaji kitabu cha vilio vyetu ulimwenguni kote, naweza nikakutumia au naweza nikakutumia kwa njia ya email.
Mm. Okay, sawa.
Ndio.
Basi mtafute mtumishi kwa hiyo namba, mtazamaji wa Promover TV, kwa wewe ambaye unaweza kujenga maswali kwenye hiki ambacho amekizungumza, na pengine kwenye mitandao ya kijamii pia upo.
Hapa.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa ujumbe wako huu kwa ajili ya kanisa.
Ninataka niwaambie watu wote wanaolia, sababu mimi nimepewa ujumbe juu ya vilio na mateso ya watu. Watu wote wanaolia hapa duniani kwamba machozi yenu yote yapo miguuni pa Yesu.
Ndio.
Yesu alinionyesha jinsi ambavyo watu wanalia, machozi yao yanamwagika miguuni pake. Hakuna chozi ambalo hata moja kwako unalolia likapotea.
Ndio.
Hakuna jambo ambalo unaweza ukamficha Mungu. Mungu anajua. Wakati mwingine nilikuwa ninaona moyo wangu unajieleza mbele za Mungu. Ina maana yale yote ambayo unapitia katika maisha yako, yale yote ambayo unakutana nayo, moyo wako uko wazi mbele za Mungu. Mungu anayafahamu zaidi ya wewe ambavyo unayafahamu.
Okay.
Kwa hiyo watu, jipeni tumaini, songa mbele na mzidi kupigana vita.
Okay.
Tupo katika ulimwengu wa vita. Tupo katika ulimwengu ambao umejaa mapepo. Mimi nimeshuhudia, najua ulimwengu umejaa mapepo. Kwa hiyo silaha yako kubwa ni maombi. Silaha yako kubwa ni kupigana vita na shetani. Silaha tuliopewa, tumepewa silaha
Okay.
ya uweza wa jina la Yesu Kristo.
Okay. Barikiwa sana mtumishi. Tumkumbushe jina ambaye wewe amesahau ni nani?
Naitwa Ntuji Ezekiel Ndaki.
Antuji Ndaki. Okay, asante sana. Bwana Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye umefuatilia ushuhuda huu mwanzo mpaka dakika hii. Mungu akubariki sana, na ni mtumishi wa Mungu ambaye yupo Kigoma. Na unahudumu kanisa gani umesema?
FPCT.
Nafasi yako katika kanisa ni mchungaji, mwinjilisti, mtume au nabii?
Hapana. Mimi nimepewa kazi ya uandishi tu. Kwa hiyo naweza nikajiita mimi ni mwandishi.
Mwandishi tu.
Mwandishi.
Okay, safi sana. Lakini Mungu ametumia nafasi yake hiyo hiyo kufikisha ujumbe kwa watu wake juu ya watu ambao wanapitia mambo kadhaa hivi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hatuna la ziada, wakati mwingine tena. Mimi ni Pasco Kadushi, PK. See you next time.